Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo kama ilivyo kawaida ni siku ya weekend, tunaimaliza wiki na tunakuwa tuna maombi ya shukran. Lakini kabla tujaingia kwenye maombi ya shukran, nataka nikupe hii story, tushare pamoja hii story. Kuna kipindi hapo nyuma tulikuwa tumeamua mimi na mke wangu kwamba sasa tuvitoe baadhi ya vitu ambavyo hatuna matumizi navyo sana kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu wanaotuzunguka pale wa aina mbalimbali, kuna wengine wenye uwezo na kuna wengine hawana uwezo. Tukasema basi kwa nini tusiwabariki hawa wengine ambao hawana uwezo, tuwabariki tu hivi vitu. Kwa tukavichagua vitu vya thamani tu, tukasema wacha tuwape ikiwa ni sehemu ya kuwabariki wengine. Sasa kuna watu watatu ambao tuliwapa. Kuna mambo nilijifunza kutokana na vile ambavyo walizipokea zile zawadi tulizowapa. Sasa mtu wa kwanza yeye alipokea, lakini alijisahaulisha pale pale kama kuna zawadi amepokea. Yaani ile tukasema bwana tumekupa hii hapa, tunadhani itakusaidia. Akasema oh, okay. Ehe, vipi mambo yanaendeleaje? Akaanza story nyingine. Yaani ndani ya sekunde moja amesema tu okay, na akaendelea na story kama vile hamjampa chochote. Sasa alivyoendelea na hizo story, mimi nikasema labda huyu mtu hajasikia, wacha tuone kama atakavyoondoka ataibeba. Na alivyoondoka akabeba akaondoka nayo. Kwa ndani yangu nikajiuliza, hivi mtu inamaanisha alivyokuwa ameipokea alijisahaulisha kabisa, hakusema hata asante, hakuonyesha hata ile hali ya kuthamini, akaunga tu kwenye story nyingine. Sasa huyu ni mtu wa kwanza. Alafu akatokea mtu wa pili ambaye yeye alishukuru, tulimpa, akasema oh, nashukuruni bwana, asanteni. Halafu hakuiona thamani ya ile zawadi, kwa sababu muda huo huo akaiuzia pale pale. Yaani aliyekuja kuichukua pale ni mteja ambaye yeye ameiuza tayari. Kwa hiyo tumekuja, akasema mimi nimekuja kuchukua hivi vitu, akaja na gari pale, nimekuja kuvichukua hivi vitu, mtu fulani ameniambia nije nivichukue. Nikamwambia imekuwa ameshaniuzia, kwa tushamalizana, kwa ninavichukua naondoka navyo. Kwa aliviuzia pale pale nyumbani. Kwa aliyekuja kuchukua pale ni mteja. Sasa huyu nashindwa nimweke kwenye kundi gani? Nilijaribu kuwaza kwamba ni hakuona thamani ya hivi vitu ama alikuwa ni mtu nilipata shida kidogo. Yani my thinking was complicated. Yani nilijaribu kumwazia alafu nilishindwa kupata jibu lililotosha. Lakini watatu ni yule ambaye tulimpa, alishukuru sana kwa sababu aliyekuwa akifanya hivyo ni mke wangu, akashukuru kwa mke wangu. Halafu nilivyorudi akaja akanishukuru tena. Halafu baada ya hapo tena akaendelea tena kumshukuru. Yani mpaka nikashangaa, kwa sababu huyu mwingine tumempa asubuhi ameshukuru tu, akaunga, hakushukuru akaunga story. Wa pili yake tumempa mchana ameshukuru tu, na mimi nikiwepo ameshukuru tu, hapo hapo akaja kumuuzia mtu. Huyu watatu amekuja kumpa mke wangu, mimi nikiwa sipo, amemshukuru mke wangu, halafu nimerudi tena mimi akanitafuta akanishukuru tena. Sasa nikapata picha. Halafu achana na hiyo tena, kesho yake huyu watatu akaenda akatafuta fungu la mboga za majani akaleta, akasema ninaomba mpokee hii na mimi hii ni zawadi yangu. Najua haina thamani ya vile mlivyonipa, lakini naomba tu mpokee, ndio uwezo wangu. Kwa hiyo tukapokea ile fungu kwa moyo wa shukrani sana kwa ile familia. Tukawabariki, tukasema Mungu awabariki sana. Haikuwa kawaida kama wao walivyoona. Kwetu sisi halikuwa ni fungu la mboga za majani, bali tuliuangalia moyo. Tuliangalia mioyo ya hawa watu watatu, halafu tukajaribu kuangalia huyu moyo wa huyu mtu wa mwisho. Hatukukaa na mke wangu na kujadili chochote juu ya huu moyo wa huyu mtu wa mwisho, lakini tukajikuta tu kila mara tunashawishika. Kikitokea kitu tunasema hebu tumpe mtu fulani, kimetokea kitu fulani, jamani tunamkumbuka na mtu fulani. Yaani hakuna namna ambapo tumeshawahi kaa na kujadili kwamba tumchague huyu sasa, huyu ndio awe mtu ambaye tutakuwa tunampa zawadi. Hapana. Lakini automatically tu imetokea Kwamba mimi naona anayestahili kupokea zawadi nyingine ni ile familia ya tatu, na mke wangu pia naye ndani ya moyo wake ameona kabisa kwamba anayestahili kupokea chochote kizuri ni yule mtu wa tatu, kwa sababu ya ile shukrani. Na hatukufanya kwa hawa wote ili tupewe shukrani, tulifanya kwa kusikia ndani ya mioyo. Lakini angalia jinsi moyo unavyoelekezwa kwa mtu wa shukrani. Sasa najaribu kuangalia katika maisha yetu, na ndio maana namna hii tu kila wiki tunaanza na Bwana ile Jumatatu kwa kumuomba Mungu, kwa kuibariki, kuiweka wakfu wiki yetu, Mungu akaiweke wakfu. Lakini weekend ni lazima tumshukuru Mungu tena, kumwambia Mungu tunakushukuru kwa sababu tumekuwa na wewe ndani ya wiki yote hii, tumekuona ukitutetea. Sasa najaribu kuangalia kuna watu pia tumegawanyika aina hizi tatu. Unakuta kuna mtu mwingine ameiona weekend nzima imeenda vizuri, lakini pia ameshuhudia kwamba kuna misiba imetokea ndani ya weekend na ndani ya wiki yote hii. Ameshuhudia watu wakifa, walio wema na waovu. Amegundua ya kwamba hata yeye kufika weekend hii ni neema ya Mungu, sio kwamba waliotangulia walikuwa waovu sana kwa sababu waliokufa wote walikuwa wenye dhambi, hapana. Ama yeye ndio alikuwa na kitu cha ziada kuliko wale waliokufa, hapana. Lakini pia hawazi kwamba kuna wengine wiki nzima hii walikuwa wako hospitali wanaugua, wengine wako ICU, wengine wako wanapumulia zile mashine oxygen, kuna wengine wametundikiwa madripu wiki nzima, bado hajaona kama yeye anapaswa kusema asante. Kuna vitu vingi tu, lakini anaangalia vile vitu vichache tu. Anaangalia labda kuna kodi, anasubiria kodi, mwingine anasubiria hiki. Haoni kama kuna kitu ambacho anastahili kumwambia Mungu asante. Sasa hii ni kitu muhimu sana ambacho lazima ujue ya kwamba kuna watu wanapitia hali ambazo ukiangalia ya kwako inabidi useme asante. Sasa hizi najiandaa kuondoka. Naondoka sasa, niko Dodoma lakini naondoka. Jana nilikuwa nikiombea baadhi ya familia, namshukuru Mungu alinipa neema nikawa naomba na baadhi ya familia za Anza Siku na Bwana zilizopo hapa Dodoma. Na nilipokuwa nikiomba, kuna familia moja ikaja, halafu akaja mama mmoja analia sana, maana kile familia niliiombea ikaondoka. Halafu alipofika huko ile familia ikasimulia jinsi ambavyo ilikutana na nguvu za Mungu. Yule mama akasema hapana, na mimi naomba mnipeleke. Ile familia ikaomba ikasema tunaomba tumlete mtu mwingine. Basi nikaambia mleteni. Yule alivyokuja hapa alinipa story ilinigusa moyo wangu na niliumia. Kwa sababu akaniambia, mchungaji, mimi hali yangu ni mbaya. Yaani mimi chakula changu nategemea viporo kutoka kwa jirani, sio viporo vyangu, viporo kutoka kwa jirani. Akaniambia jana, yani leo hii nimepata kiporo cha jana kutoka kwa mama huyu aliyenileta, ndio amenipa kiporo, na juzi kuna jirani nyingine alinipa kiporo, ndio nikala. Kwa wiki kama moja hivi, siku tatu nzima tumekaa njaa kwa sababu hakuna aliyetupa kiporo tukala. Kwa hiyo hali yetu ni mbaya. Akanipa story ya biashara zake alivyoweka zikafa, akaniambia vitu vingi sana. Moyo wangu uliugua sana. Akaniambia hivi ninavyokuambia, natakiwa niondoke sasa hivi kwenye nyumba na sijui naondokaje. Moyo wangu ukaugua sana. Nikamwambia basi sawa. Nikachukua nikampa, nikamwambia nenda hii kapunguze kodi na hii hapa, hebu kafanyie biashara, kaanzie. Siwezi kukupa kikubwa, lakini nilicho nacho hiki ndio nachokupa, basi nenda kaanze nacho. Mama kaondoka kwa kilio sana mahali hapa nilipokuwa nikimwombea. Nikajifunza vitu vingi sana. Nikakumbuka vile ambavyo tulikuwa tukizuiliwa kwenye familia yetu, tulikuwa tukizuiliwa kuchezea chakula. Kumbe kuna watu ambao wanapitia changamoto ya chakula ambacho wewe unakitupa tu, unakitupa tu. Lakini bado licha ya kwamba una chakula hadi cha kusaza, Una kiporo kiko kwenye friji, kuna mwingine hata hicho kiporo hana. Kwa hiyo bado huna haja ya kuona unapaswa kwenda mbele za Mungu kwa shukrani, kumwambia Mungu ninakushukuru kwa haya yaliyopo. Unajua watu wengi wanaona wanapaswa kumshukuru Mungu kwa yatakayotokea wanayoyataka wao, wanashindwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo yanaendelea. Sasa tukirudi kwenye ile story yangu ni kwamba unakuta kuna hawa watu sasa ambao wanaona hawana haja ya kushukuru. Ndio sawa na yule mtu wa kwanza ambaye alipokea dakika moja tu, yani hata kusema asante, yani dakika moja ameshahama ameenda kwenye story nyingine. Ndivyo vile ambavyo watu ambavyo wiki wanaimaliza, halafu vilivyotokea wanaviona kama sio vya maana, vya kuona hamna haja ya kushukuru, anahama anaenda kwenye mambo mengine, anaanza kuiwazia wiki ijayo, wiki ijayo si itakuwaje? Umeshukuru ya wiki hii na kumwambia Mungu asante, number one. Halafu nakuta kuna watu wengine sasa, number two, ni wale watu ambao hawaoni thamani ya vilivyotokea. Ni yule mtu ambaye anasema nilimuwazia pia nikashindwa kumuelewa. Kuna watu pia hawaeleweki, hata mbele za Mungu hawaeleweki. Yaani amepokea lakini haoni thamani alichokipokea kiasi kwamba yuko tayari kukiuza muda wowote, hata mbele ya uso wa Bwana anakiuza na kutokuona thamani yake. Lakini namwangalia huyu mtu wa tatu, huyu mtu wa tatu ndio mtu ambaye tunamtafuta na ndio tunatamani wote kuwa mtu kama huyo, kwamba Mungu ametupa. Hatuna namna ya kuweza kumlipa Mungu kwa wema na fadhili zake. Hatuwezi kumlipa pumzi anayotupa tukasema Mungu na wewe tunakulipa hii pumzi. Pumzi ni kitu kikubwa ambacho hamna mtu anaweza kukitengeneza, lakini tunayo neno la shukrani la kumwambia Mungu asante. Na ndio maana nikawa najiuliza, hapa sasa nilikuwa namtafakari Mungu sana. Muda wangu mwingi nachukua kumtafakari Mungu. Kaambia Mungu, hivi kwa nini Mungu alisema tushukuru kwa kila jambo? Why? Nikagundua ya kwamba kumbe hata mabaya unaposhukuru yanageuka yanakuwa mema. Kumbe hata hali mbaya unayoipitia ukiishukuru, ile hali ya shukrani inasababisha ugeuzwe, inasababisha ile hali igeuzwe na iletwe hali njema. Kumbe kuna nguvu katika kushukuru. Wangapi ambao wameshawahi shukuriwa kwa kufanya kitu kidogo wakatamani kufanya kitu kikubwa? Kumbe hata kidogo unachokipata ambacho hakionekani kuwa ni kitu, ukishukuru unaruhusu kikubwa kuja. Nilisema wiki iliyopita, nikatolea mfano kwa jinsi ambavyo Yesu aliongeza ile mikate kulisha watu 5,000. Akasema alipewa visamaki na vimikate akashukuru. Hakuomba, alishukuru. Kumbe kwenye kushukuru kuna ongezeko. Unaposhukuru ongezeko linatokea. Sasa ngoja nije kwa kitu hiki cha mwisho, ni kwamba kwa nini wewe mtu akishukuru unajisikia furaha, unajisikia kumpa tena, unajisikia kufanya kikubwa? Ni kwa sababu ni moyo wa Mungu. Mungu anapenda shukran. Mungu anapendezwa na mioyo ya shukran. Na ndio maana kwenye maandiko anasema leteni dhabihu za shukran, za kushukuru. Kumbe Mungu hupendezwa na shukran. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa kama Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo, anasema tupeleke, twende mbele zake na dhabihu za shukran, inamaanisha yeye hupendezwa na shukran. Na moyo wa Mungu ndio moyo ambao ameumba kwetu, kwa sababu Mungu anaposema ametufanya kwa sura na mfano, kuna vitu ambavyo ameweka ndani yetu, sio pua, sikio. Hatufanani na Mungu kwa physical appearance, bali tunafanana na Mungu kwa character. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviweka ndani ambavyo hivyo vitu ni sawa na Mungu. Ndio maana Mungu hupendezwa na moyo wa shukrani. Na ndio maana ukishukuriwa kwa jambo mtu akikupa, unatamani kufanya kingine kikubwa kwa sababu ya ile moyo wa shukrani. Mtu ameshukuru mpaka unatamani kumpa tena. Ni moyo wa Mungu ulio ndani ya mtu. Lakini pia Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wivu pia ni usishangae hivi, kwa nini unamuonea wivu mume wako? Kwa nini unamuonea wivu mke wako? Ni kitu kilicho ni asili ya Mungu, ni character ya Mungu ambayo inakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo wivu, Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hataki, anasema hivi, mimi ni Mungu, sitaki uabudu miungu mingine kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Hataki miungu mingine iabudiwe. Na ndivyo hivyo ambavyo hata wewe hutaki kushare mke wako na mtu mwingine, hutaki kushare mume wako na mtu mwingine, ni kwa sababu ya ile character ndani ya wivu, wivu wa Mungu. Na ndio na hiyo ni kitu kikubwa sana, lazima mtu aelewe. Kwa kuna sifa nyingi ambazo ni za Mungu. Mungu ni wa upendo. Ukishaona na upendo, ujue ni character ya Mungu ambayo iko ndani ya mtu.
Vyote hivyo Mungu ameviweka ndani yetu. Kwa hata sisi pia tunapenda Mungu shukrani. Mungu ni Mungu anayependa sifa, anapenda tumwabudu. Nani asiyependa sifa? Nani asiyependa kusifiwa? Kila mtu ukimsifia anajisikia vizuri. Ukimwambia umefanya vizuri anajisikia vizuri, anafanya vizuri zaidi. Ukimwambia aisee, wewe mbona wa ajabu, mtu anajisikia vibaya. Ni sifa. Mungu anapenda sifa, ni character, ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Kwa hiyo kama vile wewe ambavyo unapenda mtu aje ashukuru, jitengenezee hali ya kupenda kushukuru. Ndani yangu ninasukumwa kuhubiri leo kwa jambo hili kwa sababu tusije tukawa tunawabeba watu wengine wanatembea tu kwenye ratiba. Unajua kuna namna ambapo kwenye jumuiya ya watu kubwa kama hii kuna wengine wanaweza kuwa wanatembea tu kwenye ratiba kwamba Jumamosi tunashukuru, au Jumaa tuna maombi ya kushukuru, Jumatatu tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki. Asione kama kuna kitu cha maana ndani yake, anaweza akaona kama ni ratiba zilizopo kwenye ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Sasa nataka niombe na uhakika kabisa kwamba umenielewa na umeelewa umuhimu na jinsi unavyozidi kwenda utaanza kuona umuhimu wa kushukuru, na ile hali ya kushukuru inapozidi kuongezeka ndani yako unasababisha ongezeko kutoka kwa Mungu. Nataka nishukuru sasa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii nzima ambayo Bwana ameifanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa rehema na neema zako, mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, e Bwana, kwa ajili ya yale matendo makuu uliyoyafanya ndani ya wiki hii, e Mungu aliye hai. Tumekuona Bwana ukitulinda, ukitupa afya, ukitupa pumzi, ukitupa amani, ukitupa ushindi, ukitupa uzima katika jina la Yesu. Umetuepusha na ajali mbalimbali za mwilini na za rohoni, umetuepusha na kila balaa katika jina la Yesu Kristo. Nasi unakuja mbele zako tukisema asante Bwana, sawa sawa na neno lako, shukuruni kwa kila jambo. Baba, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani tukisema asante kwa matendo makuu, matendo ya ajabu uliyoyatenda ndani yetu. Tunasema asante kwa rehema na neema ulizoziachilia ndani yetu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, ulioyatenda ndani ya maisha yetu hayahesabiki, e Bwana. Ulioyatenda Mungu uliye hai ni makubwa mno, Mungu uliye hai. Umetuepusha na uharibifu, umetutenga na uharibifu, umetulinda, umetuponya, umetuhifadhi, e mfalme wa amani. Pokea sifa, heshima na utukufu, Mungu uliye hai. Tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa matendo yako makuu, e Mungu uliye hai. Tumebeba sadaka zetu za shukrani Mungu, tunakuja mbele zako tukisema asante. Pokea sadaka zetu, pokea sadaka, e Mungu uliye hai, sadaka za vinywa vyetu, sadaka za fedha, e Mungu uliye hai, tumezileta mbele zako Bwana. Sadaka za mioyo yetu tunaleta mbele zako Mfalme, tunakuja mbele zako Bwana, hatujaja mikono mitupu. Tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako ndani ya wiki hii, e Bwana. Umetufadhili ndani ya wiki hii, e Bwana, umeturehemu ndani ya wiki hii, e Bwana, umetuponya ndani ya wiki hii, e Bwana, umetupendelea. Rehema zako ni nyingi, asubuhi, mchana na jioni. Tumeuona wema wako Bwana. Adui alipokuja mbele zetu wiki hii alipigwa mbele yetu, e Bwana, aliingia kwa njia moja akasambaratika kwa njia saba. Ni uaminifu wako Mungu uliye hai, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante, maana wakati wengine wanaumwa, wako mahospitali, wanatumia oxygen, sisi umetupa neema, umetupa rehema, e Bwana. Wakati wengine wamekufa, sisi tu hai Bwana. Si kwamba ni bora kuliko waliotangulia, bali ni kwa neema yako, nasi tunalithamini hilo na kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani Mfalme. Tumebeba hazina zetu, mane mane, uvumba, Mungu uliye hai, tukija katika kiti chako cha enzi tukisema asante, asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako. Umeturehemu Bwana, umetuhifadhi Bwana, umetutetea Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu uliye hai. Tunasema asante Mungu uliye hai kwa kutupa kuiona wiki hii, e Bwana. Ni neema yako Bwana, na tunaenda kuiona wiki nyingine tena Bwana. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunaomba neema yako Bwana isituache, isitupungukie. Tufundishe, tuonye, tuongoze kwa habari ya kusema asante Baba. Nalibariki na kuliinua jina lako. Asante mfalme wa amani. Nikiwa kama kuhani wa madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, ninazileta shukrani e Bwana, kama familia tunazileta shukrani kwako Mungu wetu. Umetupenda na Endelea sana katika familia hii ya Anza Siku na Bwana. Umetupenda Mungu wetu. Mimi kama kuhani wako Bwana, ninaleta moyo wa shukrani wa familia hii. Tunasema asante Bwana, asante kwa matendo makuu, asante kwa rehema zako Bwana. Umetuona, umetuponya, umetulinda, umetuganga, umetupa amani. Wakati wengine wana stress, wengine wanahangaika, wewe Mungu umetupa neema hata kukujua wewe Bwana. Umetupa rehema na neema hizo Bwana. Tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Pokea sifa Bwana, pokea Mungu wetu, zipokee Bwana, zipokee sifa za mioyo yetu. Bwana, zipokee Mungu uliye hai. Hatuna cha kukupa ambacho kina thamani sawa sana unavyotupa, lakini mioyo yetu Bwana ipokee. Sadaka zetu Bwana zipokee, zitakabali, ziwe ukumbusho kwenye kiti cha enzi, zikapiga kelele kuidai wiki nyingine iwe njema kama hii, kudai wiki nyingine iwe njema zaidi ya hii, kudai wiki nyingine iwe ya miujiza, ishara, kudai uzima, afya wiki nyingine. Pokea sadaka zetu za mioyo yetu, pokea sadaka zetu Mfalme. Tunakuja mbele zako tukisema asante, asante Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sifa, enzi na mamlaka, vyote ni vyako wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Jehova ndio jina lako, jiwe kuu la pembeni, mwamba imara. Oh Jehova, wewe ndio pango la maficho yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme. Tunasema asante Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu kwamba Roho wa Bwana amesema na maisha yako. Basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Pia hizo ndio namba zetu za kutoa sadaka yako. Mungu akubariki na uwe na weekend njema. Mpaka Jumatatu tena tutakapoanza tena na wiki mpya. Mungu wetu atabaki kuwa Mungu ndani ya maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana.